Dhumuni la grupu au kikundi au makundi ya uwezeshaji, dhumuni letu ni moja tu, kumuondoa mwanadamu haswa Mtanzania kwenye mikopo. Changamoto ambazo nimeziona wakipata wamama, wakaka, wababa na kadhalika katika mikopo mpaka kufikia watu hata kujinyonga. Kuna mikopo hiyo inaitwa kausha damu na kadhalika. Watu wamekuwa wakikopa kwa sababu aidha ya maradhi, wana mgonjwa nyumbani kwake, aidha yeye binafsi, aidha ada za shule, ujenzi na biashara na kadhalika. Lakini mtu ule biashara inamwendea kombo na anashindwa kuilipa. Ile mikopo inakuja inakupa eka eka, yule mwanamama au mwanababa au yule kijana anafikia hata hatua ya kukimbia kabisa katika mji wake au kwenda kujiua. Niliwapeni mfano, kuna bibi alijiua, mjukuu wake alivyotoka shule alimkuta bibi akining'inia pale juu ya dari akiwa ameshajiua kwa sababu ya mkopo. Hilo lilimuumiza sana LEYLA, na ndio alipata hiyo idea ya kuanzisha kitu kinachoitwa uwezeshaji. Watu wengi wanadhania kwamba wakija uwezeshaji ni LEYLA anatoa pesa anawagaia. Hapana. Uwezeshaji tunaenda round cycle. Natoa, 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 tunakupa. Unatoa, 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 tunampa. Unatoa, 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 tunampa. Hivyo ndo tunavyoenda kwenye uwezeshaji. Hilo ndo lilikuwa dhumuni la grupu la uwezeshaji, lakini pia ilikuwa ni kufanya miradi ya pamoja, lakini pia kufanya miradi ya kikundi na kumwezesha kila mmoja wetu kutokana na biashara yake aliyokuwa nayo, aidha ni biashara ya mkononi, aidha ni biashara hewa. Naomba nidadavue hapo. Tunakuwezeshaje? Tunakuwezesha wewe kwa sisi kukubaliana. Leo ni zamu ya dada Ana kumwezesha. Hatujali kama anauza mandazi, anauza ice cream, lakini grupu zima tumekubaliana kwamba tukienda kumwezesha dada Ana, kila mtu atatoa shilingi 3,000. Kama sisi tukiwa 100, basi siku hiyo ni zamu ya dada Ana, tunampelekea 300,000. Lakini uwezeshaji huu tulisema utakuwa kwenye makundi. Kwenye makundi. Na makundi hayo yatapangika katika watu 20 20. Kila kiongozi mmoja atakuwa na kundi lake la watu 19 nyuma yake. Lakini pia dhumuni lingine ilikuwa ni kufanya miradi ya grupu, ambayo miradi hiyo tutaweka faida. Tunapanga yale makundi ya 20 20, zile faida zile tunazoziweka zile 5,000 5,000 ndo zinakuja sasa, zile 5,000 5,000 zinageuka sasa zinakwenda kwenye kundi la kwanza. Labda kundi la kwanza ni kundi la dada Ana, lina watu 20. Zile faida tunataka tuzikusanye mpaka zifike milioni 10, ambazo milioni 10 hizo walikuwa wanatakiwa watu waanze mradi wao wakiwa watu 20. Wakati wanaanza ile miradi wanaendelea kupata faida, wanatunza. Baada ya yao miezi 6 nao tunawauliza wana shilingi ngapi, kwa sababu pesa zao wanakuwa wanatunza pia kwenye mkoba, tunaziona. Pesa hashiki mtu. Hashiki mtu kabisa, wala hakuna mtu atakayedhulumiwa. Ile miezi 6 ikifika, tunaona kile kikundi nako wao tena wamepata shilingi ngapi faida, labda milioni 10 tena zingine. Wanachukua tena zile milioni 10 wanajikata kutoka kwenye 20 20, wanagawana na kwenda sawa, wanakuwa 10 10. Wakienda wakijikata hivyo kubakia watano watano, mpaka watabakia wanne wanne, mpaka utajikuta mmebakia wawili na mmekuwa tayari mna biashara yenu peke yenu. Huo ndio uwezeshaji ambao ulikuwa tumetaka kuanza kufanya sisi, au ambao tumeanza kuufanya. Sasa leo tunapanga kundi la kwanza, ambalo kundi la kwanza hilo litafaidika, nadhani itakuwa mwezi wa 11. Kundi la kwanza hilo ndo litakalopewa milioni 10. Lakini kingine, zile 1,000 moja kama nilivyosema, zile 1,000 moja hatukauki kuweka dada Adija. Zile tunaweka kwa sababu sasa hivi tunaanza kusoma kama milioni 5, nimeona ni milioni 4 na kitu. Zile tunaweka. Ikifika milioni 10 tunaitana hapa. Jamani, kule kwenye nani, kwenye 1,000 moja zimeshafika milioni 10, tunafanya mradi gani? Huo ni mradi sasa sio wa kikundi. Huo ni mradi wetu wote. Sawa? Ile milioni 10 tunaenda kufanya nini? Lakini mimi kwa akili yangu nimefikia kwamba mradi wa kwanza tukanunue viwanja. Maanake kuna vile viwanja vinapimwa, vinakuwa vimepimwa vya ardhi vya serikali. Tukitoa milioni 10 tunaweza tukapata viwanja zaidi ya 17. Kwa sababu hata wale wanauza, si mnasikia wanatuuziaga milioni na 500,000, milioni na 800,000, wanapata viwanja kwa bei rahisi sana. Tukitoa milioni 10 tunaweza kupata viwanja vingi sana. Je, vile viwanja tutafanya nini? Hiyo ni idea yangu nilifikiria, tutafanyia nini? Aidha tuviuze kama wenzetu wanavouza, aidha tuviwache tuendelee kuchanga 1,000 moja zetu tupate milioni 10 nyingine, tukaanze kujenga, tununue matofali manini, tuanze kujenga hata nyumba ndogo tu ya vyumba viwili, choo, bafu, tuanze kupangisha. Ziwe zinajengwa pale nyumba za uwezeshaji kwenye kile kiwe kijiji cha nini? Kijiji cha uwezeshaji. Sawa, tunapangisha nyumba zetu.
Sisi tumeanza kuwezeshana. Naongea kwa mkakati kabisa, kwa sababu tayari tuna pesa. Tunazo pesa zinaenda milioni 4, nasoma milioni 5, tunazo faida. Tumeanza kuwezeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tunawezeshana ili kufuta umaskini wetu. Pesa zetu zikishakuwa kubwa, kila kikundi kitaanza mradi, kila kikundi kitapewa milioni 10. Hatutaki kukopa. Na kuna watu wanakopa kwa sababu ya ada za shule. Ndio maana pia nimeweka uwezeshaji ada za shule. Kuna watu wanakopa kwa sababu ya kulipa nyumba, nimeweka uwezeshaji ujenzi na pango za nyumba, nimeweka pia magrupu yapo. Kuna watu wana pesa wanataka kufanya biashara za bajaji, nimeweka uwezeshaji bajaji. Kila kitu nimeweka pale. Kuna watu wanataka bima za afya, nimeweka uwezeshaji bima za afya, ili wewe ubakie na kitu kimoja tu, chakula, chakula. Kodi ya nyumba unajua inatoka uwezeshaji. Ada ya shule ikifika Januari nitachukua uwezeshaji. Nataka bajaji nitachukua uwezeshaji. Nataka bima ya afya uwezeshaji. Ninataka mimi nikuondoe kabisa wewe kwenye nini? Kwenye mikopo. Sawa? Kwenye ujenzi wa nyumba ndo tumeanza juzi. Ujenzi wa nyumba watu wanachangia 10,000 10,000 kila siku ukiweza. Kwa mwezi watumia tunakusanya shilingi ngapi? Milioni ngapi? 30. Kila mwezi watu sita wanapewa milioni 5 5, hatukupi hela. Umeshasema unajenga, tuambie wapi unajenga, unataka nini? Kwa hiyo uwezeshaji imenyooka kwamba hatukupi hela mkononi. Hata hela ya miradi watakaofanya wale makundi 20 20 hatutoi hela mkononi. Tunaenda kuwalipia frame sisi wenyewe. Wanataka kuuza nyama tutawaanzishia biashara, mashine za kukatia nyama za umeme tutanunua sisi wenyewe, tutawaekea. Wataanza kazi pale. Mnataka kufungua saluni nye kundi lingine, mnataka dryer ngapi? 2, mtanunuliwa, sijui ya kuoshea nywele, sijui ya kukaushia nywele, vifaa vyote mtanunuliwa, saluni yenu hiyo hapo. Hicho ndo tunataka kukifanya.